Miongoni na taarifa ambazo nitakupatia siku ya leo ni taarifa inayomuhusu mjomba Mrisho Mpoto. Kupitia Instagram ya mjomba Mrisho Mpoto ameweza kuposti kuwa taarifu wa Tanzania pamoja na mashabiki zake kuwa mke wake kipenzi ametangulia mbele za haki. Ni masaa 11 toka ametoa hii taarifa, lakini cha kushangaza kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na stori tofauti ambazo zimeleta sintofahamu kwa watu wengi sana. Wanajiuliza, hivi ni kweli Watanzania tumefikia kwenye hii nafasi ya kuchukulia poa matatizo ya watu zetu ambao tunashirikiana nao kwenye mambo mbalimbali, hata kama kuna zile itikadi za kichama ama masuala ya upande huu na upande huu, lakini tusifikie hatua hiyo, kwa sababu Watanzania desturi yetu sisi ni kuzikana na kupendana kwenye kila nyakati, haijalishi tupo wakati gani. Sasa Mrisho Mpoto baada ya kuposti, nimeweza kuona baadhi ya wanaharakati wa kimitandao wakimwataki vikali na watu wakiporomosha matusi makali kana kwamba Mrisho Mpoto kuna makosa fulani hivi ambayo ameyafanya yameweza kuwafanya basi watu wengi wakapata madhara. Lakini mi kwangu binafsi naona si poa kuona wanaharakati ambao wapo ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia wengine wapo nje ya nchi ya Tanzania, lakini wana asili ya Kitanzania, ni Watanzania kweli kweli, wakimshambulia vikali Mrisho Mpoto. Nilimwona mshikaji wangu Sativa, by the way my brother, I appreciate, lakini pia nimeona mtu kama Aunty Lulu, nimeona mtu kama Mange Kimambi na watu wengine kibao wakiwa na muattack na kumcheka, kumkebei, kusema Mrisho Mpoto umeakanyaga, kifo ni kifo tu na nini. Na nimeona baadhi ya comment za Watanzania pia ambao wanachukua muda wao pia kwenda kumtukana Mrisho Mpoto kipindi ambacho yeye yupo kwenye situation ngumu kweli kweli. Mrisho Mpoto ameandika maneno mafupi tu ambayo ukiyasoma lazima utajenga hisia fulani hivi jinsi anavyo feel, because tunafahamu kifo ni kifo, kifo kinaumiza, yani haijalishi ni nini, lakini ukikutwa na umauti lazima mtu wako wa karibu aweze ku feel bad, iweze kuwa nzuri. Sasa mtu kama unashindwa kubeba yale ya mwenzako, inawezekana wewe ukawa ni mtu poa au ni mtu mwema kupitiliza, wewe ni nabii ama ni nani, I don't know, hadi unaweza kutoa kauli chafu, maneno mazito ya kuweza kumfanya mtu ajione kama si mtu poa kwenye hii dunia. So mimi kupitia Black Media na laani vikali hivi vitendo na kusema sisi wa Tanzania tujarisishwa hivi vitu bana. Kama vipi inabidi tuweke itikadi zetu za chama, sijui ukabila nini na nini, wote tusimame kama Watanzania ili mambo yazidi kuwa poa zaidi. Hii ni Black Media, mimi naendelea kupa update na habari mbalimbali za kiburudani. Tusifike huko, tupeane burudani, tupeane taarifa za kimsingi ili mambo yazidi kukaa poa zaidi.